Young Africans wanaendelea kuimarisha ubora wao kwa kuendelea kufanya mazoezi makali na miongozo ya walimu bado imeendelea kufanyika vyema. Kazi zimekuwa ni nyingi sana, kazi imara, kazi bora kwa upande wa klabu ya Yanga. Hongera zimekuwa ni nyingi sana kwa mashabiki. Sasa mimi nikuambie kwamba leo hapa mada mezani ni ya moto kwelikweli. Hakikisha basi unajipanga kwenda kusikiliza hatua kwa hatua yale ambayo yanaendelea sasa hivi klabuni Young Africans. Kubwa ni kwamba bara la Afrika sasa hivi limechangamka, yani ndio kwanza mambo yameanza kuiva. Kama bado ulikuwa hutambui, mimi nikwambie kwamba kwenye sekta nzima ya michezo mambo yanazidi kuwa ya moto sana, kwa sababu ukizingatia michuano hii ya CAF hapa nyumbani sasa hivi mambo yanazidi kupamba moto kweli kweli. Hivyo basi mimi niendelee kwa kukwambia tena, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, kabla hatujaenda kufanya uchambuzi huu mzito kabisa, hakikisha kwanza umejiunga nasi hapa, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo tayari utakuwa mdau wetu wa soka pamoja na burudani. Sisi kazi yetu ni kukuletea wewe habari ambazo zitafanya uburudike kuhusiana na michezo pamoja na burudani zote. Sasa kikosi cha Yanga kikiwa kuna mwalimu mpya ambaye amekuwa akiwanoa na kuwafunza kwelikweli, wanajipanga vilivyo kuhakikisha kwamba hachomoki mtu. Yanga wanakwambia safari hii sio tu robo, bali wanataka kufika mpaka fainali, na si tu fainali, basi fainali yao iwe ya kishindo kweli kweli. Na kwa kikosi cha Yanga kilivyokuwa, ukiangalia kikosi A ama kikosi nambari 1, afu ukija ukatazama kwa substitutions wale wanaobaki nje, utajua kwamba Yanga safari hii kweli wamepania na hawataki mchezo mchezo na mtu, wanataka kweli wakatwae ubingwa ili jina lao liwe kubwa hapa barani Afrika, kwa sababu timu inapofanya bora ama inapofanya vizuri katika michuano ni nafasi pia kwa wachezaji kuweza kuonwa na macho ya watu wakubwa zaidi kwenye masuala mazima ya soka, lakini pia ni mtaji mkubwa sana kwa klabu. Klabu inapofanya vyema, basi ni rahisi kuweza kufanya mambo mengine mazuri ambayo yataleta maslahi kiuchumi, I mean economically, katika klabu husika.